Wakazi wa kijiji cha Ozi, gatuzi dogo la Tana Delta, kaunti Tana River, wanaishi kwa hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria huku mvua ikishuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Hiyo inafuatia takwimu kutoka idara ya afya kaunti hii inaashiria visa vya ugonjwa huo kuwa juu kupindukia, huku sasa maafisa wa idara hiyo wakifanya zoezi la uhamasishaji na matibabu ya ugonjwa huo kijijini humo.
Kilichotufanya sisi tuje tuweze kuadhimisha sikukuu hapa ni kwamba kulingana na takwimu zetu za visa vya ugonjwa wa malaria tunaona kwamba hapa visa vinaongezeka zaidi ya kile kiwango ambacho tunatarajia, especially huu msimu wa mvua, na tukasema kwamba ni vizuri tuje ili tuweze kusemezana, kuwa na mikutano public baraza na sensitization na wananchi wa hapa ili waweze kujizuia kutokana na ugonjwa wa malaria. Kulingana na takwimu za leo peke yake mpaka kufikia sasa idadi ya wagonjwa 54 wameweza kupimwa ugonjwa wa malaria, na kati ya hawa 54, 13 waliweza kutest positive, ambayo hiyo tukijaribu kupiga hesabu ama kucalculate positivity rate ina translate 24%, yani 24% ya wale patients ambao wamepimwa malaria leo waliturn kuwa positive, ambao pia bado hiyo ni changamoto kwetu kama program ama kama Wizara ya Afya. Tukienda kwa zile takwimu za county ama tukiangazia kidogo nyuma takwimu za hii zahanati ya Ozi ni kwamba hiyo wiki ya 15, ile reporting week, week 15, kulikuwa na total patients ambao walitestiwa walikuwa 50, na kati ya hao 50, 32 walitest positive. And then week 16 tumekuwa na test 17, alafu sita akawa positive, na week 17 ambayo ni hii wiki iliyopita, ambayo mwisho wa reporting ilikuwa ni Jumanne hii iliyopita, ni kwamba tumetest 79 na out of 79, 58 walitest positive.
Wakazi hao wanasema ugonjwa huo umekurupuka siku za hivi karibuni tangia mvua ya mwezi Machi kuanza kunya, huku wakieleza changamoto zinazopitia kupata huduma za matibabu kando na kituo cha afya kilicho katika kijiji hicho, na sasa wanataka serikali kuingilia kati.
Hii malaria ambayo iko hapa naona imekithiri zaidi, kwa sababu tangu imekuja hii maji ndo malaria imekuwa zaidi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa hii karibu na sikukuu, nilipokuja hapa kupima nikaonekana na malaria, na kila mtu hapa huwa anasema ni mgonjwa, na akija akipimwa anaonekana malaria.
Hii shida ya ugonjwa wa malaria hapa mjini umeanza uko na mwezi umemalizika hapa. Kwa sababu ni hawa umbu huku kwetu huwa tumeingizwa na haya maji maji haya, na shida hatuna vipimo hapa hospitali. Vipimo viko hapa hospitali, lakini shida yetu hapa mjini neti hatuna, hivyo vipimo vya kusaidia yani haraka haraka kupima haraka haraka ujulikane kwa huu ugonjwa ni malaria, upate matibabu haraka hakuna. Na shida siku hizi hatupati maneti, hakuna hapa. Yani huo msaada wa kusaidiwa haraka haraka neti, matibabu hapa mjini kweli hatuna. Na sababu kuu sisi hatuna barabara, ndio hatuna. Ndio hao watu mbalimbali kutufikia hapa, washikadau huwa ni shida kutufikia hapa.
Tunaona kama hatujui ni umbu na maji machafu na sehemu yetu wenyewe ina shida, sababu hakupatikani madawa, na tuko na shida ya barabara, tuko na shida ya upande wa boti, madawa kupatikana si rahisi hivyo. Venye tunapata shida huku ni kama ni kisiwani, lakini ni sehemu ya mto. Kwa hivyo tuko na hiyo shida, malaria ndio imetukumba. Kuna shida ya mineti na hata majumbani yenyewe, majumba yenyewe yako na shida sababu maumbu yanaingia kama tuko msituni tu.
Tuna yule daktari anakuandikia hapa, ikiwa hii barabara nzuri anapiga simu Ngao, unakuja ambulance. Lakini kama barabara ni mbaya anapiga simu Kipini, ndio wanaleta boti. Nyinyi mnajisimamia na mafuta kutia kwa boti 3,000 juu elfu ngapi, utie kwa boti ndio upate usafiri wa haraka wa kutoka huko kwenye hospitali makubwa.
Serikali ni itusaidie na madawa, madaktari, kwa sababu pia madaktari wenyewe hapa ni wawili, na saa nyingine unaweza kuja hapa unapata hakuna madaktari, kwa sababu unaweza kuwa mgonjwa ukifika hapa unaambiwa daktari amechukua mama mjamzito ameenda naye Kipini, wewe una malaria hapa ama pengine ni mgonjwa.
Unashindwa kutibiwa kwa sababu hakuna daktari.
Kando na kutoa matibabu kwa makumi ya wanakijiji, idara ya afya imepeana msaada wa neti takriban 500 kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, huku nao pia kina mama wajawazito wakitakiwa kwenda kliniki mapema ili kukingwa dhidi ya malaria.
Jambo muhimu ambalo nasisitiza kuhusu kukinga malaria ni wamama wajawazito, special kukinga malaria kwa wamama wajawazito. Njia mojawapo ambayo ni muhimu ni mama afike hospitali akijijua tu ni mjamzito, na akifika hospitali kwanza atapatiwa chandarua ambayo itamkinga na malaria. Pili, kuna dawa ambayo inaitwa Fansidar ambao hospitali ukifika inaitwa SP. Hiyo dawa umuhimu wake ni ya kukinga malaria kwa mama mjamzito na mtoto ndani ya tumbo. Kwa maana mama mzito akipata malaria, wadudu wa malaria wako na uwezo wa kupita ile placenta na kumdhuru yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo. Sasa iwapo mama mjamzito akitumia hiyo Fansidar, itaua wale wadudu ambao watakuwa pale katika ile placenta na haitapitia kudhuru mtoto la idhuru mama. Kwa maana hawa wadudu wataweza kaa hapo kwa placenta na wakapunguza kiwango cha damu cha mama wakinyonya hiyo damu, na pia wapunguze lishi kwa mtoto akiwa ndani ya tumbo. Kwa hivyo hiyo dawa ni muhimu sana kwa mama mjamzito kuitumia, na nasisitiza mama wajawazito watumie hiyo dawa, wasichukulie tu ni dawa ambayo wanapatiwa na waone tu ile madhara, ile side effect yake tu peke yake, wazingatie ile umuhimu ambao inafanya kwa mwili yao na kwa kile kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo ambao kitamkinga na malaria na kimkinge pia na ukosefu wa lishe.
Dennis Maithia kutoka kijiji cha Ozi, kaunti ya Tana River.